Mambo ya kufahamu unapopita wakati mgumu. Mambo ya kufahamu unapopitia wakati mgumu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kufahamu unapopitia wakati mgumu. Haleluya. Haleluya. Mambo ya kufahamu unapopitia wakati mgumu, au kwenye mabano unaweza kuandika majaribu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya Ukristo hakuna jambo la muhimu kama ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya Ukristo hakuna jambo la muhimu kama ufahamu. Ukristo wako unaanzia pale ambapo unapolisikia neno na kuamini moyoni mwako kwamba Kristo ni Bwana na ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Si ndio jamani? Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, si ndio? Kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa unaposikia maana yake unapokea ufahamu mpya ambao mwanzoni ulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ya Ukristo hakuna jambo la muhimu kama ufahamu. Ufahamu unamtofautisha Mkristo mmoja na Mkristo mwingine. Haleluya. Hata huko duniani kinachofanya watu wawe na viwango tofauti vya uwezo na maisha ni kwa sababu ya utofauti wa vitu ambavyo wanavifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasani tunapata mtu wa kwanza na wa mwisho ni kwa sababu ya utofauti wa vitu ambavyo wanavifahamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutenganisha mafanikio yako ya Ukristo au mafanikio yako ya maisha ya kiroho kama huwezi kutenganisha na ufahamu wako. Kwa kiwango cha ufahamu wako kitaamua aina ya maisha utakayokuwa nayo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mkristo asiye na ufahamu, Mkristo asiye na maarifa sahihi kuhusiana na Ukristo wake na kuhusiana na Mungu wake ni Mkristo ambaye hawezi kupokea mabadiliko yote, hawezi kupiga hatua yoyote kwa sababu hana kitu anachokijua. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sasa kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kinasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa mujibu wa mstari huu, maana ni kwamba shetani hahusiki kuangamiza watu. Japokuwa kazi yake yeye ni kuchinja, kuharibu na kuteketeza, si ndio? Lakini mtu mwenye ufahamu, shetani hawezi kutekeleza hizo kazi zake yule mtu. Haleluya. Haleluya. Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake, mtaijua kweli nayo kweli itaweka. Maana yake kumbe ni wanafunzi wake. Sentensi ya kwamba mtaijua maana yake wakati huo hawaijui. Hiyo ni sentensi inaonyesha kwamba ni wakati ujao. Haleluya. Kwa bado ni wanafunzi, lakini kuna kifungo wanacho. Na hicho kifungo sio kwamba wamefungwa na nguvu za giza, hawajafungwa na wachawi, hawajafungwa na mapepo. Wamefungwa kifungo kinachoitwa ujinga kwa sababu hawafahamu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ziko nyakati na wakati ziko nyakati ambazo lazima tuzifahamu zinahusu nini, ikiwemo wakati mgumu au wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema hivi, duniani mnayo dhiki. Kwa hakuna namna unaweza ukabadilisha ukweli wa hilo andiko kwa kusema kwamba duniani hatuna dhiki. Haleluya. Haleluya. Lakini nasema hivi, jipeni moyo, mimi nimeushinda. Kwa ili ujipe moyo lazima uwe na ufahamu kwamba Yesu ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ziko nyakati au yako mambo ambayo yanatuumiza, yako mambo ambayo tunayopitia ni magumu, yanatushinda sio kwa sababu yana uwezo kuliko sisi, ila ni kwa sababu sisi hatuna ufahamu. Tufanye nini? Tufanyeje tunapokuwa kwenye wakati? Na hakuna kitu kinachoumiza kama wakati mgumu. Ngoja nikwambie, wakati mgumu unapokuja, huwa unakuja kwa ajili yako wewe, wala sio kwa ajili ya mtu aliye pembeni yako. Ndio maana katika familia kuna mtu anaweza akapitia wakati mgumu, maumivu anayopitia ni makubwa kuliko mtu mwingine humo ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kila wakati na kila majira yanayokuja kwenye maisha yako, lipo jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Ndio maana Kila jambo na majira. Kwa hiyo hayo majira yanapokuja, majira wakati mgumu, majira ya kujaribiwa, liko jambo ndani ya hayo majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tujifunze mambo unayotakiwa kuyafahamu yaliyojificha ndani ya majira ya kujaribiwa au ndani ya majira ya wakati mgumu, kwa sababu kimsingi ni kwamba huwezi kukimbia wakati wa kujaribiwa. Haleluya. Utakutana nao. Sasa kama utakutana nao, ufanye nini ili uweze kuwa salama ndani ya wakati wa kujaribiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyoko mahali hapa amewahi kupitia wakati wa kujaribiwa, si ndio jamani? Kuna mtu ambaye hajawahi kujaribiwa hapa? Wote tumewahi kupitia majaribu au tumewahi kupitia mapito. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza kabisa katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Mungu anasema kwamba amewaweka wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Unaelewa? Kwamba siku ya ubaya Mungu kumbe anaifahamu na amewaweka watu ili waweze kuutimiza ule ubaya utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna namna unaweza ukawapiga wale wabaya. Huwezi kuwapiga wabaya kwa sababu Mungu amewaweka ili wakamilishe maana ya kuwa wakati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tujifunze tunawezaje tukaishi ndani au wakati wa watu wabaya wanapokuja au wakati wa majaribu yanapokuja katika maisha yetu. Tunawezaje tukaishi? Tunawezaje tukajua nini kiko ndani? Haleluya. Sasa kuna misamiati miwili ambayo kimsingi Biblia ya Kiswahili imeshindwa kuyatafsiri vizuri au imeshindwa kuelezea vizuri kiwango ambacho tunachanganya na tunashindwa kuelewa kipindi kipi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 13. Mathayo sura ya 6 mstari wa 13. Tuanzie hapo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 13. Maandiko nasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Haleluya. Haleluya. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, na katika sehemu ya mwisho ile sala anawaambia waombe kwamba Mungu asiwatie majaribuni, ila awaokoe na yule mwovu. Haleluya. Haleluya. Sasa lugha inayotumika hapa ya kuelezea majaribu katika lugha ya Kiingereza inaitwa temptation. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yanayoweza kukufanya uanguke. Haleluya. Haleluya. Temptation ni aina ya majaribu ambayo yanakufanya urudi nyuma, uache imani, ukate tamaa, usiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anawafundisha wanafunzi wake waombe kwamba Mungu asije akaruhusu majaribu hayo. Na kimsingi majaribu hayo hayaletwi na Mungu, kwa sababu Mungu hapendi wewe urudi nyuma au uangamie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hayo majaribu yanaletwa na adui au mwovu. Ndio maana nasema pale Biblia yake nasema hivi, lakini utuokoe na yule mwovu. Kumbe yule mwovu ndiyo anayeleta aina hiyo ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza temptation, nataka nikueleze kwanza maana ya msingi ya haya maneno mawili ili tukiendelea kule mbele uweze kunielewa. Maana ya msingi ya majaribu yanayozungumzwa hapa ni majaribu ambayo lengo lake ni kurudisha nyuma. Haleluya. Haleluya. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hawezi kumjaribu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu anapojaribiwa asije akasema kwamba Mungu ananijaribu. Sasa Yakobo anamalizia kuonyesha aina gani ya majaribu ambayo Mungu hahusiki. Anasema hivi, Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maovu ndio aina ile ya majaribu ambayo nimezungumza, yanaweza yakakufanya urudi nyuma na kuanguka. Kwa hiyo Mungu hawezi kuleta jaribu ili kurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nyingine ya majaribu inaitwa trial. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa nini? Trial au test.
Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 7 anasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aina hii ya majaribu ambayo inaitwa trial au test, ni majaribu ambayo yanakufanya wewe uende viwango vingine. Kwa kimsingi leo nataka nizungumzie majaribu ambayo Mungu anayaruhusu, sio majaribu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yakobo inasema hivi, Mungu hamjaribu mtu, si ndio? Mstari wa 14 inasema kwamba mtu hujaribiwa na tamaa zake. Kwa yako majaribu ya aina tatu. Jaribu la kwanza ni jaribu la shetani. Jaribu la pili ni jaribu lako wewe mwenyewe kwa tamaa zako. Lakini jaribu la tatu ni jaribu ambalo Mungu analiachilia, linaitwa trial. Bwana asifiwe sana. Kwa leo tunazungumzia, hatuzungumzii majaribu mawili ya shetani au majaribu yako binafsi. Tunazungumzia majaribu ambayo kwa lugha nyingine tunaweza tukayaita kipimo au test. Bwana asifiwe sana. Mungu alipokuokoa alitamani kukuona wewe unaendelea mbele kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Maandiko yanasema hata tufikie kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Sasa ili tuweze kufikia kule ambako Kristo anataka tufikie, hatufiki hivi hivi. Kuna namna au kuna mazingira tutayapitia. Bwana asifiwe sana. Kuna mazingira tutayapitia. Tulipookoka tuliambiwa kwamba kwa Yesu ni tambarare, sio jamani? Kwa Yesu kila kitu kiko sawa, si ndio? Na mimi nakubali na hiyo sentence. Lakini kiuhalisia sasa tunapokuja kwenye battlefield, tulipokuwa darasani tuliambiwa hivyo, tulipokuwa tunavuta kwa Yesu tuliambiwa hivyo, lakini tunapokuja kwenye uhalisia wa kuishi maisha ya Kristo sio tambarare. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba shetani atakujaribu, sizungumzii shetani. Nazungumza majaribu ambayo Mungu anayaleta. Yako majaribu ambayo Mungu anayaleta. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kufahamu unapopitia wakati mgumu au majaribu. Jambo la kwanza, unapopitia wakati mgumu au unapopitia majaribu kutoka kwa Mungu, Mungu anakuandaa kubeba kitu bora kilicho mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, Mungu anatengeneza ubora wako. Haleluya. Ukiokoka unakuwa mtoto. Unakuwa nini? Hujui chochote. Mungu anapata kazi kubwa sana ya kuwekeza vitu vya thamani ndani yako. Haleluya. Ya kuwekeza vitu vya thamani ndani yako. Kwa ili afikie hatua ya kukuamini na kuwekeza vitu vya thamani ndani yako, lazima akutest. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajawahi kufanya kazi na mtu ambaye hamwamini. Hajawahi. Kwa wako wa Kristo ambao Mungu haamini, mbinguni wataenda, actually mbinguni wataenda, hamna shida. Kwa sababu ishu kwenda mbinguni ni ishu ya kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha matakatifu. Lakini ishu ya kubeba utukufu wa Mungu hapa duniani na kudhihirisha nguvu za Mungu inahitaji watu ambao Mungu anawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ulioko mahali hapa, Mungu anatamani kupitia wewe ajitwalie utukufu. Kwa hiyo Mungu kama angekuwa na nia ya kukupeleka tu mbinguni, ulipookoka angekupeleka tayari. Amekuacha ili atimize kusudi lake kupitia wewe. Kwa hiyo ili aweze kulitimia, lazima atengeneze ubora ndani yako wa kubeba kile kitu. Kwa njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kutengeneza ubora ndani yako ni kupitia majaribu au test au trial. Haleluya. Nimeshangaa sana, nilikuwa sielewi. Mwanzoni nilikuwa sija kufikiria hili jambo.
Fikiria mtu anaitwa Ibrahim. Sema Ibrahim. Ibrahim, ukisoma Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, tusome haraka haraka. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Kuna kitu ajabu sana ambacho kilishangaza. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahim, kwa kuwa nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, Mungu akamtoa Ibrahim kutoka kule alipokuwa kwa baba yake na mama yake kwenye nchi inaitwa nchi ya Uru wa Kaldayo. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia nenda mpaka nchi nitakayofanyaje? Nitakayokuonyesha. Alipofika kule, Mungu akamwambia Ibrahim kwamba wewe nitafanya agano langu mimi na wewe kuwa imara, nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe sana. Japokuwa Mungu alikuwa amemwambia Ibrahim, lakini Mungu bado alikuwa hajamwamini Ibrahim. Mungu mwenyewe alijiambia kwamba aliamua kwamba mimi nitafanya agano na Ibrahim. Hakuna mahali Ibrahim anaomba maombi, Mungu fanya agano na mimi, nataka kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu mwenyewe alimuona Ibrahim akasema nitafanya agano na yeye. Lakini japokuwa Mungu alifanya maamuzi hayo, alikuwa bado hajamwamini Ibrahim. Nisikilize. Kufanya kuwa baba wa mataifa sio kitu kidogo. Haleluya. Title ambayo Ibrahim alikuwa anakwenda kuipokea sio kitu kidogo. Kwa hiyo Mungu akasema huyu sasa, je, ni kweli nilijichagulia vizuri au? Mungu akarudi tena. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 22. Ona sasa Mungu aliporudi. Alafu aliporudi akaongea maneno mengine ambayo mwanzoni hakuzungumza naye. Anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 22. Anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mstari wa 12, turuke mstari wa 12. Anasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 15 anasema hivi, malaika wa Bwana akamwita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala kunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Cha ajabu, Mungu anazungumza na Ibrahimu kwa mara ya kwanza. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na kukuzidisha. Lakini Mungu alikuwa bado hajamwamini Ibrahimu. Anarudi mara ya pili, anampitisha Ibrahimu kwenye trial. Bwana Yesu asifiwe. Anampitisha kwenye jaribu la kumpeleka level nyingine. Usifikiri Ibrahimu alimwambia tu mchukue mwanao, akasema sawa Mungu, yuko wapi mwanangu? Twende twende. Ilikuwa ni jambo gumu. Biblia haijaandika kila kitu. Ndio maana hakumwambia hata mke wake, kwa sababu ilikuwa ni jambo zito kumchukua mtoto. Just imagine, Mungu anasema uzao wako nitauzidisha, na wakati wa Mungu anamwambia hakuwa na mtoto. Mungu akampa huyo mtoto, alafu Mungu anataka huyo mtoto. Unaweza kujiuliza, Mungu, je, uzao wangu utauzidishaje wakati umesema mtoto huyu utatumia kunizidisha? Ibrahimu hakuuliza hilo swali. Hakuuliza hilo. Akabeba mtoto wake. Yaani pale ni sasa alikuwa anaenda sehemu ambayo haijui, anasema Mungu, hivi ni nini hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu anasema hivi. Mungu anasema mstari wa 12. Akamwambia usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Anasema sasa najua unamcha. Kwa hiyo Mungu alikuwa bado hajapata kile kichwa cha Ibrahimu kwamba je, Ibrahimu kweli ananipenda? Ibrahimu kweli ananicha? Haleluya. Haleluya. Ibrahimu kweli anastahili kuwa baba wa mataifa? Mungu alirudi nyuma akamtest. Mungu alirudi nyuma akamjaribu ili kujua kwamba uwezo Au la? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yako mambo unayopitia kwenye maisha yako sio kwa sababu Mungu anataka kukuonea, sio kwa sababu Mungu anataka kukutesa, sio kwa sababu Mungu anataka kukunyanyasa, bali Mungu anataka kujaribu ubora ulioko ndani mwako. Je, level unayotaka kumpeleka anaweza kaimudu? Ndio maana kuna maombi ya kujibiwi, sio kwa sababu Mungu hataki kujibu, ni kwa sababu bado hujaqualify. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hujawa bora kwenye hiyo level, na Mungu anataka kufikisha hapo. Kwa wakati mwingine ndio maana Biblia inasema kwamba oh, ndugu zangu, furahini sana mkiangukia katika majaribu. Maandiko yanazungumza hivyo, mkiangukia katika nini? Kwa sababu thawabu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine ukipata jaribu, unamshukuru Mungu, Mungu asante. Kwa sababu huu ndio wakati ambao Mungu unataka kunipeleka level zingine. Unajua kuna wakati mwingine omba hata jaribu. Huwezi kukaa mwaka mzima hujapata jaribu. Mwambie Mungu nataka unipeleke level nyingine. Na Mungu akupeleke kufungulia mlango ingia. Anakupandisha kwenye kamlima fulani ambapo ukifika pale, oh come on. Unaangalia sehemu ambayo unataka kwenda. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Mungu alipotoa wana wa Israeli kutoka kule Misri, aliwatoa kwa mkono wenye nguvu, si ndio? Akawatoa kwa uweza na nguvu. Akawafikisha sehemu. Maandiko yanasema kwamba kuna mataifa Mungu aliyaacha. Makusudi aliwaacha kwamba wana wa Israeli wakifika kule wakutane nao. Hakuwaacha ili awapige wana wa Israeli. Aliwaacha, maandiko yanasema kwamba ili awafundishe wana wa Israeli vita. Haleluya. Haleluya. Aliwaacha ili afundishe wana wa Israeli vita. Kwa mambo mengine ambayo kwenye maisha yako sio kwamba Mungu anataka kukua, Mungu hawezi kukua. Mungu anataka akupromote, anataka kupromote. Anataka kupeleka level nyingine. Haleluya. Kuwa baba mataifa nafikiri kazi ndogo. Na sisi Ibrahimu ni baba yetu kwa njia ya imani. Maandiko yanazungumza hivyo. Kwa dunia nzima tunajibarikia kupitia Ibrahimu. Mungu anasema hivi, katika kubariki nitakubariki. Tena anasema hivi, nitakufanya uwe baraka. Oh, come on. Kwa hiyo Ibrahimu amewekwa hivi mbele. Amewekwa hivi mbele. Kila mtu anakuja pale, anachukua gari, anachukua nyumba, anachukua watoto, anachukua afya, ana kila kitu, kwa sababu Ibrahimu alifanya kuwa nini? Baraka. Hakufanywa hivyo kwa sababu Ibrahimu alifanyaje? Alifanywa hivyo kwa sababu maandiko yanasema kwamba malaika akamwambia, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo unaweza ukalia Mungu mama niacha, Mungu hajakuacha. Na wakati mwingine unapopitia kwenye majaribu, Mungu anakaa kimya. Mungu anafanyaje? Kama hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ni mtu wa kwanza. Anaitwa nani? Ibrahim. Mtu wa pili anaitwa Daudi. Unajua, wakati nasoma hapa nikashangaa sana kwamba kumbe mauzauza yote aliyokuwa anapitia Daudi ilikuwa ni ili awe mfalme. Jambo la kwanza, simba anakutana Daudi wapi? Nyikani. Dubu wapi? Nyikani. Anatoka pale, anarudi nyumbani. Mungu anamwambia Samueli aende kwenye nyumba ya nani? Ya Yese. Anafika pale, anatafuta mtu mwenye uwezo. Mungu anasema wote nimewakataa. Kuna kamtu kamoja kamwisho kamebaki. Anakatia mafuta. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu. Vita ikawa kubwa kati ya Israeli na nani? Na Misri. Utasoma Wafalme wako, utasoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, utasoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 49. Mstari wa 45 mpaka 49, maandiko yanazungumza kwamba Sauli alipoona vita ni kubwa, siku hiyo sasa Daudi akawa ametumwa na baba yake aende akawaangalie ndugu zake kule vitani. Wale wana wa Israeli, wale jeshi la Israeli lilikuwa halina kazi yote kule vitani, walikuwa wamekaa tu. Hawakuwa na uwezo wa kupigana ile vita. Wamekaa, wamekaa, wamekaa. Goliathi anaamka asubuhi anawatukana, wanakimbia wanaenda kujificha. Akirudi na wenyewe wanarudi. Daudi akafika pale akaona, akamwambia wewe unatafuta nini? Rudi nyumbani. Akamfukuza. Akasema nimekuja kuangalia jamani. Akasikia yale matusi. Akauliza, atafanyiwa nini mtu ambaye atamuua Mfilisti? Ngoja nikwambie. Daudi hakuongea vile kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Daudi hakuongea vile kwa sababu yeye aliwahi kwenda vitani. Kwanza hakuwa mwanajeshi. Ndio maana hata kwenye majeshi ya Israeli hakuwepo. Ila aliongea vile kwa sababu anakumbuka kwamba kuna siku dubu na simba niliua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alipokumbuka akasema atafanyiwa nini? Alikuwa anataka promotion. Alijua inaua. Alijua inafanyaje? Ndio maana akauliza. Haleluya. Haleluya. Atafanyiwa nini huyu mtu?
Sauli akamwambia, hii unaweza wewe kijana? Yaani akamwambia kijana bado mdogo, mzuri, handsome, mwekundu. Biblia inasema alikuwa mwekundu, mzuri wa umbo. Kijana mbichi, unaenda vitani, watu wamekomaa, wamepiga mazoezi ya kufa, mtu anakuja kufanyaje? Akamwambia utawezaje? Kabla ya kuelezea akaanza, akasema kuna siku mtumishi wako nilikuwa nyikani, akaja simba na dubu nikapiga. Kwa mimi na huyu Sauli akachukua huyu kijana. Kwa sababu kwenye historia hakuna mtu aliyekuwa simba na dubu, akasema huyu kijana ni tofauti. Valisheni mavazi ya vita. Daudi akasema mimi siwezi, sijazoea kupigia kutumia bunduki, mimi natumia tu kombeo. Akachukua kombeo kaweka jiwe. Goliath alipomwona Daudi akasema, oh jamani, hii taifa kwamba wameisha wanajeshi wote. Nakuja kupigana huyu kijana. Cha ajabu Daudi anazungumza anasema hivi, anamwambia Goliath kwamba wewe unanijia kwa panga na fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa. Kumbe hakuwa yeye anaenda kupigana vita, alikuwa ni Bwana. Kwa mambo yote ambayo alikuwa Daudi anayapitia yalikuwa na lengo la kumfanya Daudi awe mfalme. Sio kwamba alipomuua tu Goliath akawa mfalme. Sauli mwenyewe akageuka kuwa adui wa Daudi, mfalme wa nchi yake. Baada ya Daudi kumuua Goliath, watu wakasema Daudi, wakamsifia, wakamjaza sifa. Sauli akaona huyu kijana mbona kama anataka kunipanda kichwani. Haleluya. Akaanza kumtafuta maeneo yote, akapita kwenye shida, akawa anakimbia. Yaani just imagine, mfalme ambaye Mungu amemuanoint, amempaka mafuta, anakimbia, anawakimbia watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali Sauli alifikishwa mpaka mkononi mwa Daudi. Kuna mahali Sauli alilala usingizi. Daudi akafika mpaka pale, akasema siwezi kumuua masihi wa Bwana. Akakata kidogo kwenye pindo la vazi lake. Alafu akasimama mbali akamwambia, unaona, ningetaka kuwa ningekuwa tu, kwa sababu ni masihi wa Bwana kwa shida. Kwa kuna mambo ambayo kimsingi huwezi kupambana nayo uyamalize. Kama Bwana amekupitisha hapo, anajua ni wakati gani utatoka. Daudi alijua kabisa ya kwamba haya mambo nayopitia sio kwa sababu nimefanya dhambi au sio kwa sababu nimemdharau masihi wa Bwana. Hapana, ni kuna mahali ambako Mungu anataka kunipeleka. Kwa hiyo yako majaribu ambayo unatamani yaondoke kwenye maisha yako, yako mapito ambayo unatamani yaishe. Kimsingi binadamu anataka kulala, kupumzika, kufurahi, kuwa na amani. Hiyo mbingu haipo au hiyo dunia haipo ya watu haipo. Watu wote ambao wanataka kwenda mbinguni ni watu ambao lazima wapitie mambo magumu. Biblia inasema kwamba nami nitampa taji ya uzima yule mtu aliyeshinda. Unafikiri aliyeshinda alikuwa amelala? Hakuwa amelala, alikuwa vitani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mahali hapa ana jambo linamuumiza, ana jambo linamliza, anaomba viombeki, anafunga vifungiki kila wakati, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ngoja nikwambie, Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa ulioko mbele yako. Sio kwa sababu anataka kunyanyasa. Kama kufa ungeshakufa tangu zamani. Kama jaribu lilikuwa la kukuua ungeshakufa. Lakini Mungu anaulinda uhai wako, anaulinda uhai wako ili siku akikutoa kule mbele uwe mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, watu wote ambao wamefikishwa level fulani, kuna experience yanayo ambayo wewe huna. Sasa ili uweze kufika kule lazima nawe upitie hiyo experience. Lazima uipitie. Usitamani tu, natamani na mimi jamani ningekuwa na gari. Ile gari ya kwenda kuiokota, alitafuta, alipambana. Kwa ili uweze kuipata lazima utafute, ufanyaje? Kwa yako mambo ambayo lazima ulipie gharama na mambo ambayo Mungu anakupitisha kwayo, maanake anataka wewe utengeneze ubora wako, utengeneze uwezo wako, utengeneze nguvu zako za kubeba ule utukufu, kwa sababu kimsingi mambo ambayo makubwa yaliyoko mbele yetu sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Mungu. Mungu anakupitisha kwenye jambo kubwa, anataka kutengeneza discipline na uwezo wako, kwa sababu kuna watu wana uwezo ila hawana discipline, si ndio jamani? Ana uwezo hana nidhamu. Hana nini? Natoa mfano mdogo tu. Kuna mchezaji wa mpira anaitwa Morrison. Si mnafahamu? Mnamfahamu jamani, watu wa mpira? Anaweza kucheza mpira hana nidhamu. Hana nini? Anaweza kapigana muda wote uwanjani, anaweza kumtukana refa muda wote uwanjani. Kiuhalisia, watafiti wakifuatilia kugundua kwamba huyu mtu anatakiwa awe yuko mbali sana kwenye michezo. Ila anahangaika yuko hapa hapa underground, hapa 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 hapa, ni kwa sababu ya utovu wa nini? Kwa Mungu anakupitisha kwenye mambo magumu, anatengeneza ubora wako. Inawezekana ubora unao kabisa, unaweza kufanya mambo makubwa, ila bado huna nidhamu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado huna nidhamu, nidhamu yako bado ni ndogo. Mungu siku atakapokubariki tu unainua mabega namna hii. Unaona watu ambao hawajabarikiwa ni kama hawajaokoka. Mungu hawezi kubariki mtu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisema hapa, Mungu bora akupate wewe kuliko kupoteza vitu ambavyo alikupa. Bora akupate wewe ukiwa maskini, hajakufanyia chochote, kuliko akupoteze na vitu ambavyo alikupa. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe na vitu vyako. Wewe na vitu vyako. Bora Mungu asikupe chochote ila kupata ukiwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo tulivyo. Bora uingie mbinguni ukiwa hivyo hivyo. Kama hutaki majaribu, kama hutaki mapito, kama hutaki level kubwa, bora ubaki hivyo hivyo ila uende mbinguni kuliko akufanyia mambo makubwa na mbinguni usiende. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka vitu vikubwa, yaani kuna wakati mwambie Mungu, sasa nataka kwenda level nyingine. Naomba ulete jaribu kwenye maisha yangu. Nataka niende viwango vingine. Leta kipimo kwenye maisha yangu. Ngoja nikwambie, hakuna mtu aliyekuwa profesa akapewa profesa kwa mdomo tu. Wewe utakuwa profesa. Alipitia marisearch na mamitihani kibao. Mengine hata hayakumbukaki. Wakati mwingine alikuwa na halali usiku anatafuta, nifanyeje hapa? Google unapo Google hakuna jibu. Unaelewa? Walipitia huko. Kwa usifikiri level kubwa unazotafuta zitakuja kirahisi. Mungu asifiwe sana. Kila eneo la maisha yako sio kwamba mambo yatakuwa rahisi. Haleluya. Kwa sababu mambo yanapokuwa rahisi unakuwa sio bora. Ndio maana Mungu aliwaacha yale mataifa kule Israeli kwamba watu wakifika kule wasikae kizembe. Hawa watu nimewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, lazima niwafundishe na kufanya. Akaacha mataifa, wakifika pale wapambane pambane, wajue vita, afu ndio watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mwingine ni Yusufu. Ni nani? Yusufu bwana huyu, Mungu alikuwa na maono naye makubwa sana. Na Yusufu aliingia kwenye agano la Ibrahim. Mungu anamwambia Ibrahim, taifa lako litakuwa utumwa miaka 400, si ndio? Lakini channel, mtu pekee ambaye Mungu anataka amtumie kuwatoa kule utumwani ni Yusufu. Kwa Yusufu kazaliwa jinsi zote maskini ya Mungu, yeye anaishi zake tu. Akaota ndoto nyingi, hali zingine hazielewi maana yake, zingine anazielewa, vitu vilikuwa ndugu zake, kila kitu akachukuliwa, akauzwa, akatupwa, akaenda kwa Potifa, akasingiziwa, akaenda gerezani, akafanya nini, kila kitu. Ili siku moja awe nani? Sasa sikiliza. Shetani ili jaribu wewe kwambie, hayo yote aliyokuwa anapitia Yusufu ilikuwa ni trial. Shetani akaleta temptation. Akaleta nini? Within the trial ukawa na nini? Temptation. Ya mke wa Potifa. Ndio maana Yusufu anasema hivi, nifanyaje ubaya au nimkosee Mungu? Kwa pale ilikuwa ndio sehemu pekee ya Yusufu kutoka kwenye reli, wala sio yale mapito anayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanyaje ubaya huu nimkosee? Kwingine kulalamika wala kufanya chochote, alikuwa ametulia tu. Ila pale akagundua hapa ni kweli mimi nimetumwa huku, au alikuwa haelewi, lakini akajua hapa ndipo channel inapoenda kuharibika. Hapa ndipo chenga zinapoanza kusoma kwenye channel. Hapa ni sehemu ya kubadilika. Akakimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Yusufu yule ambaye alikuwa mfalme, ngoja nikwambie, kama Mungu angemtoa mtu from nowhere, angemtoa Yusufu kutoka mahali popote pale akamchukua tu akampeleka pale kwa waziri mkuu, asingeweza. Kwa sababu Yusufu alipokuwa kule, ndugu zake walipokuja, yeye aliwajua, ila wao hawakumjua kwa sababu walimtupa, alikuwa maskini mbaya akachaka. Siku amekuwa waziri mkuu, piga suti safi, pendeza, safi, ana mabodyguard. Hawakumjua. Wajua kila jamaa kashaka kufa, wajua kashaka kufa huko, kameliwa, kameuzwa, katumwa hapo wapi? Walijua hivyo. Yeye akawajua. Wamepewa chakula pale, akaambia lakini na hela kidogo ndani. Anawaelewa ndugu zake. Kama asingepitishwa kule kote, asingekuwa na hiyo discipline. Na ndio maana aliweza kuwasamehe kwa sababu yeye alikuwa haoni mateso ambayo watu au ndugu zake wamemfanyia. Alikuwa analiona kusudi la Mungu kuwa kule. Na wakati ule ndio alipogundua kwamba kumbe Mungu aliniweka mimi kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu aliniweka mimi kwa wakati huu ili taifa langu liwe salama. Akamwambia nendeni kachukue baba zangu wote mwalete huku. Mimi nishakuwa mfalme huko, waziri mkuu, leteni. Waje kula bata, waje kula maisha. Haleluya. Haleluya. Sio rahisi. Sio rahisi kufikishwa vile, amini, kwenye level kubwa. Sio rahisi kufikishwa kwenye viwango vikubwa ambapo Mungu anataka kufikisha.
Vyenye thamani. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuandaa kubeba vitu vyenye thamani. Mungu hawezi kuwekeza vitu vyenye thamani ndani yako kama hakuna ubora wewe kubeba vile vitu. Mungu hawezi. Na ndio maana ili dhahabu iwe na thamani lazima ipitishwe kwenye moto, si ndio jamani? Lazima ndio inang'aa sasa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ukinunua muhindi mbichi unauza shilingi ngapi? 200, si ndio? Ukichoma unauza shilingi ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiuchoma unauza shilingi ngapi? Kwa hiyo Mungu anakufanya hivi kuongeza thamani yako. Haleluya. Mungu anaongeza thamani yako. Kwa hiyo, yani kama hutaki majaribu maana yake unamwambia Mungu mimi sitaki kwenda popote. Na kama utakwenda popote kwenye viwango vikubwa maana yake unazuia kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana yake unazuia kusudi la Mungu ndani yako. Kama hutaki kwenda viwango vingine maana yake unazuia kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa mwisho anaitwa Ayubu. Ngoja nikwambie, Ayubu hakujaribiwa na shetani. Alijaribiwa na Mungu. Kwanza Mungu na shetani walikutana. Mungu akamwambia shetani, unaona mtumishi wangu Ayubu? Yaani walikuwa wanapiga story. Akasema namuona. Muona anaponicha? Akasema Mungu kwa sababu namlinda. Akasema ngoja nikuonyeshe kwamba sio kwa sababu namlinda. Ni kwa sababu ananicha mimi. Akasema gusa kila kitu ulicho nacho, ila usimguse tu yeye. Yaani usiguse uovu wake. Shetani akaanza sasa. Tukisema shetani alivyoanza sio kwamba shetani alileta jaribu. Alileta jaribu alikuwa ni nani? Ni Mungu. Ila alimtumia nani? Shetani kwa sababu ni mjinga, hakuwa anajua kwamba Mungu anakusudi gani na Ayubu. Haleluya. Haleluya. Hakuwa anajua, ila Mungu alikuwa anajua kwamba nataka nifanye nini Ayubu. Piga kila kitu hicho nacho, kila kitu vikaisha, akabaki yeye kama alivyo. Hadi mke wake akamtelekeza, akamsaliti. Ayubu akabaki. Akabaki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Ayubu alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri, si ndio? Lakini vitu vyote viliisha, akabaki kama alivyozaliwa. Yaani kibinadamu angekuwa ni binadamu wa sasa hivi angekuwa ameshajinyonga. Yaani wakati watoto wake tu wamekufa naye angekufa pale pale. Lakini walikufa watoto, ng'ombe, ngamia, nyumba zikaisha, kila kitu. Kama alikuwa na magari, mafarasi, akabaki kama alivyo. Ila bado aliendelea kumwamini nani? Sura 42. Ayubu sura 42. Uone maajabu ya Mungu anachotaka kufanya kwa Ayubu. 42 anazungumza Mungu, amina. Ayubu anasema hivi, kuanzia mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10 anasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo hapo kwanza. Haleluya. Yaani ilifika level Ayubu akasahau kabisa kama watoto wake ashaka kufa. Kwa sababu alizaa watoto wengine pia, anasema kwamba walikuwa wazuri kuliko wale wa mwanzo. Alikuwa na wazuri. Haleluya. Wazuri kuliko wale wa mwanzo. Akawa na mali nyingi. Akawa na vitu vingi. Kama Ayubu angesema Mungu ananionea, mimi sitaki, angebaki na wale watu wake wanaomsumbua wale wale. Wale wale. Kwa sababu watoto wa mwanzo kwanza Ayubu alikuwa kila siku anaenda kuwatolea sadaka, hajui amefanya nini. Mungu naomba samehe watoto wangu, inawezekana amefanya dhambi. Lakini hawa hakuna cha kuwatolea sadaka, wako vizuri, wanampenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa kama angeng'ang'ania ile yale maisha aliyokuwa nayo, asingebahatika au asingefika level ya kubarikiwa na kuwa bora zaidi. Maandiko yanasema hivi, Bwana akampa mara mbili. Haleluya. Kwa kama utajiri wa Ayubu ulikuwa ni bilioni 500, akawa na bilioni 1000, trilioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alimpitisha kwenye jaribu, alimpitisha kwenye trial. Wako watu ambao mnakemea majaribu hayakemewi. Ngoja nikwambie, majaribu hayakemewi. Majaribu hayakemewi kwa sababu jaribu sio pepo. Haleluya. Haleluya. Kwa kimsingi Mungu anakupitisha eneo hilo gumu ambalo nalo. Inawezekana kuna jambo gumu liko ndani mwako. Umeomba muda mrefu, umetafuta muda mrefu, haujapata jibu. Sio kwa sababu Mungu anataka kukunyanyasa. Hapana. Iko nafasi au kubwa mbele yako ambayo Mungu anataka kukufikisha. Kwa hiyo hawezi kukufikisha pale kama hajakupitisha kwenye kipimo. Hawezi. Hawezi kukufikisha level kubwa kama hajakupitisha kwenye kipimo. Unajua maandiko yanasema kitabu cha Filipi, Yesu alinyenyekeza Si ndio? Akatoa namna nini? Ya ubinadamu, si ndio? Akateseka, akafa hadi mauti nini? Alafu nasema hivi, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina. Yesu kabla ya kusulubiwa hakuwa na jina lililopita majina yote. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu alikuja duniani hapa, akaenda kuponya kina Bartimayo, akafufua wafu, afu akasema Mungu mimi sitaki mateso. Akamwambia rudi sasa, umeshindwa kazi nilokutuma, rudi. Hakuna cha jina linalopita majina. Ila kitendo cha kufa mpaka mauti ya msalaba, maandiko yanasema kwamba hapo ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina. Kwa maana nyingine akapewa nyota ambazo hakuwa nazo, akapewa sifa ambazo hakuwa nazo. Kwa hiyo mpaka leo maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume, hapana jina jingine liwezalo kuokoa ila jina la Yesu. Jina la Yesu hakupewa tu hivyo hivyo, au ule uwezo wa kuokoa ndani hilo jina haukutokea tu kwa sababu Mungu alijisikia, ni kwa sababu Yesu alipitishwa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kwenda level kubwa, kubali hayo mapito unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili na la mwisho, tunaongea muda mambo machache tu, alafu tutaomba Mungu. Haleluya. Mungu anakuandaa unapopitia wakati mgumu. Jambo la pili kufahamu ni kwamba Mungu anakuandaa uwafae watu wengine wakati wao wa magumu. Mungu anakuandaa uwafae watu wengine wakati wao wa magumu. Ndio maana nimesema hivi mwanzoni, majaribu unayoyapitia sio kwa sababu yako. Yaani lengo la jumla sio kwa sababu yako, ni kwamba Mungu anataka kutengeneze wewe kwa ajili yake. Haleluya. Kwa ajili yake, kwa maana ya kwamba jambo la kwanza ataweka kitu cha thamani ndani yako. Lakini jambo la pili, kupitia wewe ambaye amekutengeneza, watu wengine watakaopitia wakati mgumu wakikutana na wewe wanakutana na majibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mzuri. Kama Daudi asingekutana na simba na dubu, Goliathi asingeanguka. Goliathi asinge. Kwa hiyo Israeli nzima imesimama hivi, imejificha kwenye kichaka, imejificha chini ya mlima, inajua Goliathi inakuwaje? Yaani wanaangaliana, wanaulizana, wanaangaliana, wanaulizana asubuhi mpaka jioni, na kesho kutwa, na kesho kutwa. Lakini yuko mtu mmoja ambaye alishawahi kupitia scenario ngumu kuliko hata za Goliathi. Yuko kule nyumbani amekaa na chunga kondoo. Yule mtu alipotokea kwenye mazingira yale ambapo Israeli nzima imenyamaza, jibu likatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiuhalisia ukutana mtu anakuambia naomba shilingi 1000. Kama hujawahi kukosa shilingi 1000 unaweza kumuona huyo mtu mzembe afanye kazi. Si ndio jamani? Huyu ni mvivu. Unakosaje buku kijana? Ila mtu aliyekosa 1000 anaelewa kwamba kuna uwezekano wa kukosa 1000. Hawezi kukusimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi kusimama. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye mambo hayo ili watu wengine waje kupokea kitu kutoka kwako, kwa sababu wewe utasimama utasema hivi, hata mimi nilikuwa hapo ulipo wewe, ila Bwana aliniokoa. Kwa wewe huna uwezo wa kumuokoa, ila una uwezo wa kumpa nguvu yule mtu akuendelea kumsubiri Bwana aje kumuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo iko faida kubwa ya kuangukia katika majaribu ambayo Mungu ameruhusu, kwa sababu Mungu anataka tuende kwenye level nyingine. Mungu anataka watu wengine ambao wanapita magumu waje kwenye maisha yetu, wajifunze, waone wema wa Bwana kwetu, wakituona waseme hakika kweli Bwana anaweza kufanya. Kama aliweza kumfanyia na huyu, hata mimi ataweza kunifanyia. Kama aliweza kumtoa na huyu, hata mimi ataweza kunitoa. Ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo Mungu anataka. Kama hutaki majaribu, wewe ni binafsi. Hutaki watu wengine waje kujifunza vitu ambavyo Mungu anataka kufanya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama hutaki majaribu, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu, mimi sitaki kwenda popote, wala sitaki mtu yote anisogelee hapa nilipo. Mimi sina kitu chochote cha kumwambia mtu, mimi sina jambo lolote la kumfanyia mtu, mimi nipo hivi hivi nilivyo tu, maisha yangu ni haya tu, sitaki level nyingine, sitaki kuwatia moyo watu wengine, mimi sitaki. Lakini Mungu anataka kutumia wewe mwenyewe ili Bwana ajitolee utukufu kwa watu wengine, ili Bwana awekeze vitu vya thamani ndani mwako. Anataka. Wakati mwingine utaomba sana, utakemea sana, ila mambo hayatakuwa sawa mpaka ukutane na mtu ambaye Mungu alitaka mpitishe sehemu fulani.
Mpaka ukutane naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Ngoja nikwambie, unaposomea professional fulani, especially kwa mwalimu, unakutana na mitihani, unafanya, unafanya, unafanya. Sio kwamba ukienda kazini kule utakuwa unafanya mitihani, sawa eh? Sio kwamba utakuwa unafanya nini? Ukikutana na mwanafunzi mwenye changamoto, experience yako itakusaidia sana kumwelekeza kwamba mambo yanawezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kimsingi ni kwamba Mungu anapokupitisha kwenye jaribu na akakaa kimya, ni sawa na mwalimu anapompa mtihani mwanafunzi. Ukiwa unasomea mtihani unaweza kupita ukakagua kuta mwanafunzi anahangaika kwa sababu unalijua kabisa. Unapita tu. Haleluya. Unapita tu. Yaani unaweza kama ni swala la machaguo, unaweza ukamwekea hata kidole tu hivi. Si. Jibu si ya. Ila wewe umwekee. Unataka mpaka atoke mwenyewe. Haleluya. Kwa nini? Tunataka tuone ubora wake. Tunataka tujue anafahamu nini kuhusu ile jambo. Kwa wakati mwingine Mungu anakupitisha na kuacha, unaomba maombi yakiombeki kama unaomba kwenye mbingu ambayo ni jiwe. Hapana. Mungu anataka aangalie namna gani unamuelewa. Na sehemu pekee ya kupima ambayo Mungu anaitumia ni kupima kwenye majaribu. Mungu hawezi kukupima kama unampenda akikupa mambo mazuri, kwa sababu wewe utayafurahia. Ndio maana maandiko yanasema hivi, kama mnawasamehe mnawapenda wanaowapenda, mnatenda ziada gani? Si ndio maana yake? Mambo yakiwa mazuri, mnipe hela na mimi nakupa hela. We are best friend. Na nyinyi sio best friend kwa sababu mnafanyana tu vitu. Kuna best friend ambaye humfanyii vitu yeye anakufanyia. Si ndio jamani? Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kama kanisa, yanapotokea majaribu tusianguke chini. Yanapotokea majaribu tusilie, tusigalegae, tusikate tamaa. Anataka tuinuke, tujitie nguvu katika Bwana. Nimezungumza jaribu moja tu ambalo kimsingi linaruhusiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeenda kulitafuta jaribu wewe mwenyewe according to Yakobo, mtu jaribu na tamaa zake, hilo utashughulika nalo wewe mwenyewe. Mungu hawezi kushughulika nalo jaribu, hilo ni jaribu lako. Umeenda kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeenda kulitafuta mwenyewe. Unapomwambia Mungu kuna gharama utailipa. Haleluya. Mimi nawaambiaga watu kuna mambo utayagharamia tu hata kama sio leo. Kuna sehemu niliandika nikasema hivi, huwezi kukimbia matokeo ya kitu ambacho unakifanya hata kama si ya. Yaani umejificha kwenye kona. Sisi hatutaona wakati tunafanya, hatutaona matokeo ulichokifanya. Alafu tutajua umefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie sana. Kwa yale majaribu unayoyatafuta wewe mwenyewe, haya utashughulika nayo. Sio kwamba Mungu hawezi kukusaidia, ila ipo gharama ya wewe Mungu kukusaidia. Kwa hiyo kuwa makini na mambo ambayo unakutana nayo. Kama unagundua jambo umelisababisha wewe, pambana nalo, mwambie Mungu akusaidie hapo. Lakini yale majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu, nikwambie kwamba hayawezi kukuangusha chini, hayawezi kukushusha, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameyaruhusu kwa ajili yako, na kusudi lake anataka kupeleka viwango vingine. Hakuna mtu aliyekuwa bora kama hajapitishwa kwenye majaribu, hata wanajeshi. Ukienda jeshi, tunaamini sisi wengi ambao tunaenda jeshini, tunaamini kwamba jeshini kutumia bunduki, si ndio jamani? Yaani ukiwa na bunduki unaweza kuwa maadui, lakini ili uwe na cheo lazima uende kozi, lazima uende, na ukienda kule unavuliwa nyota zote bwana. Unavuliwa heshima yote. Mtu anayekupa kozi hana cheo kubwa kuliko wewe. Mtu wa kawaida. Anakuambia piga magoti, lala chini, anza kublock, anza kuroll. Yaani ndio kozi. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati mwingine unao ubora kabisa ndani yako, lakini Mungu anatamani akupeleke level nyingine. Ili aweze kupeleka level nyingine, anaikata ile level iliyopo hapa kwanza. Unajua kabisa mimi, yani mbona nimezalilika sana. Mbona nimeshushwa sana? Sio kama umezalilika sana. Tulia tu hapo uone Mungu atakavyokuinua. Mungu atapiga jeki moja tu bali ile level iliyopo hapo umepita kutoka juu zaidi pale. Lakini lazima ujifunze kuvumilia katika haya mambo. Unajua Ayubu hakuwa na imani, alikuwa na uvumilivu. Kwani Ayubu alikuwa anajua kuna kitu alipatana na Mungu? Hakuwa anajua chochote, alikuwa na uvumilivu. Alisema pote leo pote, kama nimekufa. Ndio maana baadaye akasema nimezaliwa maskini nitakufa. Alikonkuli tu mwenyewe, haya mambo ya kawaida maisha tu. Haleluya. Hakuna ila Ibrahim Na imani kwa sababu kuna kitu Mungu alishakumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo yanahitaji uvumilie tu. Hujui nini kitatokea mbele yako, hujui lolote. Ila unavumilia tu kwamba mimi nitabaki hapa hapa na mgoja Bwana. Iwe isiwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Mungu ni lazima atafanya jambo mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka, jambo la kwanza, anataka kutufanya kuwa bora. Yaani huwezi kuwa bora kama hujapitia kwenye majaribu. Utawaambia nini watu? Yaani utaeleza nini? Ela ulisipataje? Yaani kuna mchongo tu tokeaga kuna maelezo yanayoeleweka ilikuwaje mpaka kufika hapo. Mungu hataki watu wenyewe ambao anataka uwe na maelezo ya kuelewa kwamba Bwana nilipitia 1 2 3. Nikamwomba Bwana, nikasubiri. Mungu alimtumia mtu fulani kunifikisha. Ila ukisema nipata mchongo tu. Mchongo ni nini? Haieleweki. Ilikuwaje? Yaani huna maelezo ilikuwaje? Mungu hataki, anataka akutengenezee footstep. Yaani ukitembea vikundi nyuma unasema nilipita pale. Haleluya. Haleluya. Ugeuka nilipita wapi sielewi, hiyo umefikaje hapo? Huelewi. Mungu hataki hivyo. Kwa hiyo Mungu anatuandaa kwa ajili ya utukufu mkuu. Jamani, kufikishwa level kubwa ya utukufu na Mungu sio jambo dogo. Nimesema Mungu hamwamini kila mtu. Kuna wahubiri wengine utabaki wahubiri watu wataokoka, ila Mungu hatakuruhusu kufanya miujiza. Sio kwa sababu hataki watu wapone, ila kwa sababu anataka kukutunza wewe uendelee kumpenda yeye, ubaki hapo ulipo. Sio, unaelewa? Na ndio uhalisia, anakuacha hapo kwanza. Mpaka ukikomaa na kusogeza sehemu fulani. Mpaka ukikomaa na kusogeza sehemu fulani. Ukikomaa na kusogeza sehemu fulani ili uwe bora. Hata siku ukifufua mtu hupati shida. Huwezi kuinua mabega. Haleluya. Haleluya. Kwa mambo yote kwenye maisha sio huduma tu, hapa nazungumzia kila kitu. Haviwezi kuwa rahisi bila Mungu kupitisha sehemu. Kubali kupitisha sehemu na Mungu. Kubali kupitisha sehemu na Mungu. Kama jaribu la shetani litakuja, Yesu hapa au wanafunzi wanafundisha kwamba muombe kwamba Mungu asiwatie katika nini? Haya shetani Mungu anashughulika nayo. Mungu hawezi kuruhusu shetani akuguse. Haleluya. Wewe kaa vizuri na Mungu tu. Shetani hawezi kukugusa. Mungu asifiwe sana. Ndio maana hapo kwa Daudi shetani akasema, Mungu, huyu sio kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu umemzingira. Haleluya. Shetani alishajaribu mara nyingi akakuta kuna uzio, akaona hii ngoma imeshindikana. Mpaka alipomwambia Mungu, kwa Mungu akasema, haya ngoja nitoe uzio wangu. Akatoa haya gusa. Hata alipogusa tayari Ayubu alishatengenezwa, alikuwa mtu bora tayari. Kwa Mungu alichokuwa anafanya, anataka kumpeleka tu level nyingine ya kuwa na mali mara dufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na ujumbe huu asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kutupeleka level nyingine. Sijajua kwa nini ujumbe umekuja, kwa sababu nilikuwa na wiki mbili na usikia, yani nasikia tu sentence sielewi. Ndio mchungaji aliponiambia, nikasema tu sawa. Akaniuliza swali moja kwamba vipi? Yaani nadhani hata alipata shida, mbona umekubali haraka? Unajua wanaopanga kudumu wakiambiwa kidogo wanatoka sababu, si ndio jamani? Baba mimi sasa niko mibana. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Kwa kuna namna au kuna level au kuna watu ambao Mungu anataka kuwatoa sehemu. Kuna level ambayo Mungu anataka kututoa kama kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna level Mungu anataka kututoa. Mungu hajatutea ujumbe ili utufurahishe. Kuna level Mungu anataka kututoa. Ili tuweze kutoka, lazima tupitishe sehemu kwenye chekecheo. Haleluya. Atupunguze, atupruni kwanza vitabia ambavyo tulikuwa tunalalamishi sana. Mungu anakupitisha sehemu unalalamika mpaka unanyamaza. Ukishanyamaza tu ndo anakutoa sasa. Lawama zitakuwepo tena. Haleluya. Haleluya. Mungu kuna level anataka kutufikisha. Vijana kuna level Mungu anataka kutupeleka. Wamama kuna level Mungu anataka kutupeleka. Wababa, kanisa kwa ujumla kuna level Mungu anataka kutupeleka. Kwa mambo tunayopitia wakati mwingine, wako watu mahali hapo wanalia usiku, hawana amani, wana mambo magumu, magumu kwenye maisha yao. Nataka nikwambie kwamba haya mambo hayawezi kukua. Mungu anataka kukutengeneza.
Anataka kutengeneza ili siku uwe bora. Yatabaki kama ushuhuda tu. Najua Ayubu kuna sehemu alifika akawa anawaambia tu watoto wake wale waliowazaa, nyie hamjui tu. Chezeni tu ya magari ila hamjui nitoka wapi. Chungeni tu ng'ombe apotee kushaurieni ila hamjui mimi nimetoa wapi. Kuna mahali alitoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba usimame.